Batuli Hasani Ndevu, umekubali kuolewa na Karimu Ramadhani kwa mali mliokubaliana? Narudia tena, Batuli Hasani Ndevu, umekubali kuolewa na Karimu Ramadhani kwa mahari mliokubaliana? Narudia kwa mara ya tatu, Batuli Hasani Ndevu, umekubali kuolewa na Karimu Ramadhani kwa mahari mliokubaliana?
Nimekubali.
Mapenzi ya kweli hayafagi tena yapotei, ila yakosa.
Sasa bi mkubwa, wewe unakuwaje snitch? Unanisaliti vipi mimi mwanao? Yaani wewe unakaa na masnitch wenzako hapo, mnakaa mnamkwadia mwanaume mwingine, alafu mimi unaniacha mwanao usipate mwanamke, inakuwa una maana gani sasa kuita bi mkubwa?
Kwanza wewe kelele na maneno yako machafu. Pumbavu wewe. Wewe ujambazi wako huuoni? Hivi watu ni wakolewa na mwanamume kama wewe? Unachokifanya unakiona ni cha maana kabisa. Japo kuwa tulikuwa na mpango huo, lakini kwa sababu wewe kutaka kubadilika, hilo limeshindikana kwa sasa. Sasa hivi muache mtoto wa watu aolewe, sio uende umuoe wewe uende ukampe shida, mara hiki mara hiki mara polisi mara mahakamani. Hilo halipo sasa hivi.
Sawa mama, uko sahihi kabisa. Asante kwa kujua kwamba ulizaa jambazi. Mimi mama yangu nilikuwa nimeamua nikirudi niishi tu kistaarabu, nirudi kwa Huseni wako. Lakini poa, kwa sababu bi mkubwa umelianzisha mwenyewe. Mimi kuanzia sasa hivi bi mkubwa nitaishi kama bandido.
Shangazi, shuka kwanza chini hapa kidogo. Shuka kabisa shangazi. Basi basi shangazi, shangazi. Shangazi, mtoto wako mwenyewe unamjua yule jamani. Shangazi, unapenda kujipa pressure. Maji. Haya shangazi. Egamia kwa kidogo. Shangazi jamani. Shangazi kaa vizuri.
Sakina, hivi unajua Bandidu yuko hapa mtaani?
Bandidu huyu ninayemjua mimi.
Huyo huyo unamjua wewe.
Bandidu si yupo jela?
Nimemuona kwa macho yangu mawili na nimetoka kuongea naye sasa hivi ninavyokuambia.
Batuli anajua?
Sidhani kama anajua.
Kwa nini usiende kumwambia?
Mimi naogopa kuharibu shughuli ya watu.
Hivi unajua kama Batuli akijua kama wewe ulikuwa unajua kuwa Bandidu yupo hapa mtaani atajisikia vibaya?
Kwa kweli jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hii shughuli imeisha salama.
Vipi, wameshaondoka?
Nimewacha ndio wanapanda kwenye magari.
Alhamdulillah. Yaani hapa cha msingi shangazi, huyu Hussein huyu asijui wapi ameolewa Batuli. Maana hata sijui itakuwaje yani.
Yaani tuzidi kumuomba Mungu kwa sababu gani? Sidhani kama atapajua. Kule unakokwenda ni mbali kidogo.
Madebe, nataka nikuulize tu swali moja ambalo linanisumbua kweli yani. Wewe umenipenda nini mimi?
Nimependa mengi kutoka kwako kiukweli. Na vile vile nimependa jinsi ulivyo. Lakini pili, we ni mzuri sana. Ndio vitu vingine vimetokea tu, inawezekana ikawa emergency. Lakini kiukweli we ni mzuri sana.
Ila mimi nahisi kama tu unanipangilia hapa ili unipate unibwae. Sio unachotaka?
Hapana. Mimi siwezi kukubwai. Yaani wala sikupangilii. Niamini mimi.
Kwa hiyo nifanye kukupenda eti?
Ya sana. Yeye nakuhakikishia kuna mengi sana kujivunia na mimi.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba utanipenda na utanioa.
Kwa nini unataka kuolewa?
Sasa uko na mimi kwa sababu gani?
Basi hilo nitalitekeleza. Basi mimi nikajua labda kila kitu unajua tunaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo nikajua labda pengine kuna vitu vingine vinahitaji muda. Kama hilo umeainisha, kwangu ni jambo dogo tu. Na kuhakikishia nitakuoa.
Madebe.
Pigo gani?
Hizo mwanangu, ushasikia?
Pigo wewe mwenyewe ndio hapa hivi umenigonga wewe au nimekugonga mimi?
Huu upande wa nani? Huu upande wa nani?
Upande wa nani? Wewe upande kwako.
Na maana upande wako ujue. Wewe mwanangu, usitaki kunichanganya, ushasikia?
Upande kwako.
Usitaki kunichanganya.
Sikiliza, hakuna cha nini?
Usitaki kunichanganya, ushasikia mwanangu?
Wewe ndio umenigonga hapa. Wewe sio umenigonga.
Nimekugonga vipi? Wewe upande wako.
Mimi nimekugonga.
Wewe ni upande wako.
Sasa ngapi nimekugonga?
Upande wako.
Sikia mambo wewe una cha kunifanya wewe.
Wewe mwanangu, hii chombo unalipa.
Una cha kunifanya.
Hii chombo unalipa, nishakwambia mwanangu.
Siripi chombo, siripi. Wewe unataka nini?
Wewe mwanangu unanichukuliaje yani?
Wewe unataka nini?
Ah, wewe unanichukuliaje mwanangu?
Wewe unanichukuliaje kwani?
Wewe unanichukuliaje mwanangu?
Kwani wewe unanichukuliaje mwanangu?
Ah, wewe unanichukuliaje kwani?
Wewe unanichukuliaje?
Eh?
Wewe unanichukuliaje?
Unachukulia baridi baridi au si?
Wewe unanichukuliaje kwani?
Usishike mimi.
Achana mwanangu. Acheni basi. Hakuna. Acha ujinga wewe. Acha ujinga wewe. Wewe unataka kunifanya mimi? Wewe unataka kunifanya wewe? Unanifanya nini wewe? Wewe unanimaindi nini? Wewe unaniwaza. Unaniwaza wewe. Unaniwaza kwani? Wewe boya tu. Wewe boya. Sikia.
Mtoto mdogo tu mnywa kiduku wewe. Mtoto mdogo mnywa kiduku analeta nini?
Sikia, wewe nakumaindi wewe. Wewe nakumaindi. Sawa.
Achana naye. Mtoto mdogo mnywa kiduku vitu vidogo tu hivyo babu.
Mtoto mdogo huyu. Mimi mtoto mdogo eh.
Wajinga nini wewe?
Mimi mtoto mdogo.
Jamani, nyinyi tusikilizane basi.
Hey!
Tulieni basi ndugu zangu.
Nye vipi mnakuwa kama sio wanadamu bwana? Hebu waambie wanyamaze hawa.
Jamani, haya mambo ya kawaida tu barabarani, ni mambo ya kibinadamu kuelewana.
Mnakuwa kama watoto bwana.
Kwa hiyo kama imetokea emergency kama hii, kila mmoja anaangalia namna gani anaweza kusolve. Lakini mkisema mgombane, mtaharibu vyombo na nyinyi wenyewe mtaharibikiwa.
Mwambie huyo mshamba huyo.
Mimi sawa, kashanielewa.
Basi tulia, huku tunakwenda tunakupiga mawe.
Chukueni, subiri, subiri.
Oya blaza, umemaliza mwanangu, umemaliza.
Kila mtu achukue chombo chake. Haya, haya jamani.
Oya nitoa t-shirt yangu.
Jamani.
Achia sasa, chukua t-shirt. Wewe mwana mchumba wewe. Wewe mchumba.
Wewe vipi wewe?
Mchumba. Wewe mchumba.
Tumeshapewa kila kitu.
Wewe mchumba. Basi.
Tondoke bwana.
Wanataka kutia kitumbua mchanga bwana.
Yaani serikali yetu inapambana na mengi, inapambana na uchumi, inapambana na vijana wajinga wajinga.
Wewe unayo unaenda wapi? Tafuta pikipiki yenu tuondoke. Sawa bwana.
Mnazurura zurura tu mmenyeshaenda.
Nimeshavurugwa ndugu yangu.
Eh, twendeni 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 wanangu.
Yuko wapi? Mke wangu hayupo humu?
Ha?
Mke wangu humu hayupo.
Umeangalia vizuri?
Sasa hivi tu. Sio kweli. Sisi tunashuka tumemwacha kwenye gari unasema hayupo.
Kwani mbele hayupo?
Hebu nisaidieni kumtafuta.
Sasa sikilizeni niwaambie, wewe shehe, piteni hivi kamwangalieni huku. Sisi acha tuendeni hivi, sawa?
Harakisha shehe, acha maelezo.
Jamani,
Harakisha, harakisha, fanyeni haraka.
Nendeni hivi basi haraka.
mtafuteni.
Fanyeni haraka shehe, fanyeni haraka.
Mtafuteni mke wangu.
Harakisheni.
Mtafuteni mke wangu.
Shehe, kumbuka mahari milioni 2. Fanyeni haraka bwana. Eh bwana, hebu sikia, usichanganyikiwe bwana, na wewe usije ukapotea hapa.
Nisichanganyikiwe, simuoni, nisichanganyikiwe vipi?
Sasa si ndio tumetuma wakamtafute bwana Madebe, hebu.
Akamtafuta anapoteaje hapa? Anapoteaje? Tuko hapa katikati ya njia.
Wewe bwana Madebe, umeangalia? Hebu fungua boneti. Hebu fungua boneti.
Sio boneti, mke wangu.
Eh. Kweli?
Ficho, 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 ficho,